Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwake Bwana wetu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwake Bwana wetu. Viko vidonda vingi vinaumiza moyo, ila kidonda cha kufiwa kinajeruhi moyo. Viko vidonda vingi vinaumiza moyo, ila kidonda cha kufiwa kinajeruhi moyo. Ukubwa magumu uliokutana nayo, ulichojua kumwamini Mungu. Ukuogopa majaribu uliyokumbana nayo, ulichojua kutumika kwa Mungu. Nenda salama, tutakukumbuka. Nenda salama, umetuachia huzuni kubwa na machozi mengi. Nenda salama.
Naam, ni baada ya zoezi la kuaga mwili wa Askofu na Mchungaji Ephraim Mwansasu kutoka katika kanisa hili la Calvary Assemblies of God chini ya Askofu Dastan Maboya, na safari inaanza sasa kuelekea Mbeya kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa mtumishi wa Mungu huyu Askofu na Mchungaji Ephraim Mwansasu. Unawaona hapo sasa wakiwa wamebeba mwili wa marehemu tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Mbeya katika safari ya mwisho kabisa ya kwenda kuupumzisha mwili wa mtumishi wa Mungu huyu, na watumishi wa Mungu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuja kutoa heshima za mwisho, mitume na manabii wakiwa wamefika kwa wingi katika kanisa hili kutoa heshima za mwisho, lakini pia waimbaji wamefika kwa wingi wao kuhakikisha wanamsindikiza mwimbaji mwenzao katika safari hii ya mwisho. Tumepata kuzungumza na baadhi yao na askofu ambao wameweza kufika mahali hapa katika kutoa heshima za mwisho kwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa kipenzi cha wengi. Ndio maana wameweza kuona kundi kubwa la watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu.
Kwa ufupi tu.
Sema sasa.
Tutoka tueleze labda kwa ufupi kwa namna ambavyo umekuwa ni mkiishi na Askofu Mwansasu aliyefariki, kwa ufupi kwa namna ambavyo
Hapana, Mwansasu ni mtu mfano. Mnyenyekevu, ana maono, ni mlezi, amelea vijana wengi, amekuwa chachu ya vijana wengi kupenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Hakuna kanisa ambalo Mwansasu hajawa baraka. Alikuwa ajali kanisa lina watu wengi au wachache, ukisema naye kwa uzuri atakuja kukusaidia. Tunachoumia mioyo, amekufa bado kijana. Sio amekufa, amelala bado kijana mdogo. Sio bwana, ndio kinachotuumiza mioyo. Lakini wakati wa Mungu ulifika. Na mimi ningeomba waimbaji wengi waige mfano wa Mwansasu, wa Ephraim. Watafika mbali sana. Mambo ya kusikitisha sana. Lakini zaidi ya yote natoa ujumbe, wanaochanja, waliochanja, ile umechanja wewe?
Ndio.
Basi waliochanja wabarikiwe na wasiochanja wabarikiwe. Kuchanja ni nini? Ni hiari.
Kelele hazitakiwi. Wanaochanja wabarikiwe, wasiochanja wabarikiwe. Au sio bwana? Corona ishindwe.
Bishop, tunatamani kufahamu, kumekuwa na maswali mengi na mikanganyiko ya hapa na pale. Labda leo rasmi ulitamke hili kuhusiana, kwa sababu wewe tayari umeshapata chanjo, na uondoe hofu wa Tanzania kuhusiana na zoezi hilo ambalo linaendelea dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa corona.
Ni chanja wapi?
Sasa umeshapata chanjo?
Wapi? Mimi sijachanja.
Hujachanjwa bado? Lakini ni hiari, kwa hiyo maana
Yali wala sipingi chanjo mimi.
tutegemee na wewe.
Wakati wote nitachanja tu.
Okay.
Jambo jema.
Wapo wanaopinga lakini.
Hawana hoja. Ni kelele tu. Hawana hoja ya msingi. Serikali haiwezi kupeleka sumu kwa watu wake, hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali sana watu wake sana. Haiwezekani jamhuri itoe kafara watu wake wawe mazombi si vichaa. Haijawahi tokea na haitatokea. Hizo ni kelele tu. Mashindano kuhusu corona, hii chanjo ni nzuri, sio nzuri, yako duniani kote. Hata Marekani kule kuna wanaopinga, kuna wanaokubali. Umeelewa? Zaidi ya yote, hii dunia ni mali ya Mungu. Marekani, Mjerumani hawezi kuharibu watu wa Mungu. Yesu ni mchungaji mkuu, anatuchunga. Ndio maana akasema mkila vya kufisha, yani mkilishwa vya kufisha havitawazuru. Umeelewa? Hakuna wa kuzuru kanisa. Hakuna wa kuzuru wa Tanzania. Hajatokea na hatatokea. Umeelewa? Tuko salama sana. Kwa hizo ni porojo tu. Wewe akida kubali kwamba hizi chanjo zimeingia Tanzania kutuchoma tufe. Wewe kweli? Hawa mawaziri si dada zetu wengine, wajomba zetu, rais si ndugu yetu, watu watuue kwa nini? Kwa nini waruhusu kitu ambacho kuzuru watu? Umeelewa? Ile ni kinga na serikali imesema nini? Yali. Full stop.
Tunashukuru sana baba.
Sio lazima. Wewe ukiona dhamira yako haitaki acha. Lakini usiforce wengine. Si ndio mchungaji? Usilazimishe wengine kwamba kwa sababu mimi sichanji, oh ile sijui, acha kelele. Acha kelele sio vizuri. Mtumishi wa Mungu uwe na maneno machache, ndio au sio? Zaidi ya yote sisi hatujapewa ujumbe mambo ya chanjo, hujapewa, sio wito wetu. Sisi tumeitwa Mathayo 7, Luka 14, Kutoka ndio wito wetu. Chanjo Wizara ya Afya. Ni nzuri au sio nzuri? Wizara ya?
Ya afya. Nashukuru sana.
Nashukuru sana askofu.
Asante sana.
Haya, huko kwenu sasa, kazi kwenu huko. Kazi kwenu. Shusha chini, shusha chini. Leo huko shusheni chini huko. Msiinue. Angalieni Dio TV.